Misheki kipande. Niambia Misheki ameshajiunga.
Ambapo ndiko liliko ghala letu linalotunza vifaa kwa ajili ya majanga au maafa.
Naitwa Nicodemus Shauri Tanga, ni mkuu wa chuo hiki cha kilimo ambacho kiko chini ya Wizara ya Kilimo. Karibuni sana. Asante sana.
Na ndio maana tunakuja kifua mbele kwa kujua kwamba tunaye ndugu anayejali shida tulizonazo na yuko tayari kutusaidia kwa maslahi ya watu wetu. Mkuu wa chuo, tunakushukuru sana kwa wema wako wa kutuhifadhia vitu vyetu.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na viongozi kutoka ngazi ya mkoa, wilaya na mtaalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tuna mkoa wetu tunafarijika kwa kiasi kikubwa baada ya kutokea kwa maafa yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha katika mkoa ambao wilaya zako mbili ziliathirika kwa kiasi kikubwa, ambao ni wilaya ya Hai na wilaya ya Moshi. Uongozi wa mkoa kwa kushirikiana na wabunge wetu tulifanya jitihada kubwa za kuomba msaada ofisi ya Waziri Mkuu, na kwa bahati nzuri ofisi ya Waziri Mkuu walipokea maombi yetu na kuyafanyia kazi, na kwa siku hii ya leo tumekuja kukabidhiwa baadhi ya vifaa ambayo ikiwemo magodoro 300, ndoo 200, sufuria 200, madumu ya maji 300, mablanketi 100, mikeka 200 na ndoo kubwa 80. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vifaa hivi vitagawiwa kwenye zile kaya ambazo ziliathirika sana katika wilaya zetu hizi mbili za Moshi na Hai. Kwa wilaya ya Hai ni kaya 579 na wilaya ya Moshi ni kaya 152. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado wenzetu ofisi ya Waziri Mkuu wanatambua kwa kiasi kikubwa kwamba baadhi ya wananchi wameathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo utaratibu unafanywa na ofisi ili tuweze kupata chakula kwa wale walioathirika zaidi na mafuriko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya maneno haya ya utangulizi, nitamuomba sasa mtaalamu wetu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu basi aweze kufanya hili zoezi la kutukabidhi hivyo vifaa husika, na baadaye tukupe nafasi wewe sasa ya kuweza kutoa shukrani kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Karibu sana.
Kaimu Katibu Tawala Mkoa wa Kilimanjaro, kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu nimetumwa mahali hapa kutoa pole, na ofisi inatoa pole sana kwa madhara yaliyowapata kutokana na mafuriko haya yaliyotokea mkoani kwenu. Lakini pia Ofisi ya Waziri Mkuu imeona ni vyema kuungana pamoja nanyi kutoa baadhi ya vifaa vya msaada ya kibinadamu pamoja na chakula kwa waathirika. Kwa hiyo idara ya uratibu wa maafa imenituma hapa kutoa msaada huu, kukabidhi msaada huu kwa mkuu wa mkoa, na msaada huu utagawanywa kwa wilaya hizi mbili, Hai na wilaya ya Moshi. Na misaada iliyotolewa tayari ameshaielezea, ameshaitaja, lakini cha muhimu nitashirikiana na mkoa kuhakikisha misaada hii inawafikia walengwa. Na ili misaada hii iweze kuwafikia walengwa, basi lazima tufuate mwongozo wa ulengaji na ugawaji wa vifaa vya misaada ya kibinadamu ambao umetolewa na wizara, ambao unasisitiza mambo mawili makuu. La kwanza, misaada hii ya vifaa vya kibinadamu Tunatoa kwa waathirika wale ambao wana shida sana. Tunatofautiana kwenye kuathirika. Kuna yule mwenye shida sana, waathirika wanakuwa ni wengi, lakini kuna wale ambao wameathirika zaidi. Lakini pia waathirika hawa sasa wanatakiwa watambuliwe na jamii. Jamii ndiyo ifanye utambuzi wa mwathirika yupi anayetakiwa kupatiwa msaada huu, kwa sababu mwanajamii ndiye anayemtambua mwanajamii mwenzake kwa hali yake alionayo. Lakini pia tunasisitizwa kujali au kuwatambua wale watu wenye mahitaji maalum. Watu hawa wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la kipekee, ikiwa ni pamoja na wazee ambao hawana watu wa kuwalea, lakini pia tuna watu wenye ulemavu. Kuna zile kaya ambazo zinaongozwa na watoto, unakuta ni kaya ina watoto lakini kiongozi wa ile kaya naye ni mtoto. Tunatakiwa tuwajali sana. Kwa hiyo tutazingatia huo mwongozo kwa kushirikiana na mkoa ili vifaa hivi vilivyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu viweze kumfikia mlengwa na si vinginevyo. Nashukuru Mheshimiwa, naomba sasa niweze kukukabidhi rasmi vifaa hivi vilivyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu vya msaada wa kibinadamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ambavyo tunajua kabisa utavipokea na vitafanyiwa utaratibu wa kuwafikia walengwa. Vifaa hivi ni pamoja na magodoro, kuna mablanketi, kuna madumu ya kuhifadhia maji, kuna ndoo, kuna mikeka na sufuria. Naomba nikukabidhi rasmi mkuu. Poleni sana.
Asante sana. Ndugu zangu wapendwa, rafiki wa kweli utamjua wakati wa dhiki. Huu ni wakati ambao wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wamepata maafa yaliyotokana na athari za mafuriko. Na kwa neema ya pekee leo tumepokea msaada kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ambao kwa hakika inathibitisha namna serikali inavyowajali watu wake. Baada ya mvua hizi kunyesha kwa wingi, mkoa wetu na hasa katika wilaya ya Hai na wilaya ya Moshi imepata athari kubwa kutokana na mafuriko yaliyotokea. Katika wilaya ya Moshi, idadi ya kaya zilizoathirika ni 164. Nyumba zilizobomoka kabisa ni 2. Majeruhi waliopatikana walikuwa 2. Vifo vilivyotokea katika wilaya hii ya Moshi ni kifo kimoja. Madaraja na vivuko yaliyoathirika ni 2, na ekari za mazao yaliyoathirika kutokana na mafuriko haya imefikia ekari 1,100. Barabara nyingi zimeathirika, lakini hasa barabara ya Sango Saningo kilomita 8 na barabara ya Msandaka Mandaka Mnono kilomita 6. Athari nyinginezo katika wilaya ya Moshi ni shule ya msingi Saningo ambayo imezingirwa na maji na tope kiasi kwamba wanafunzi hawawezi kuendelea kuwepo katika hali hiyo. Lakini sio hivyo tu, ofisi moja na madarasa matatu pia yamejaa maji na tope. Lakini athari kubwa zaidi zimejitokeza katika wilaya ya Hai ambapo idadi ya kaya zilizoathirika ni 759. Nyumba zilizobomoka kabisa ni 15. Majeruhi yuko mmoja, na huko pia tuna kifo kimoja, ikiwemo pia tuna athari ya kupoteza watu wawili ambao hawajapatikana mpaka sasa. Lakini sio hivyo tu. Athari za mafuriko zisivyo na huruma zimewakumba hata wanyama. Ng'ombe 3, nguruwe 5, mbuzi 6, kuku 407 na bata 177 wamepoteza maisha. Madaraja na vivuko vilivyoathirika ni 14, lakini ekari za mazao mbalimbali yaliyoathirika katika wilaya ya Hai imefikia ekari 878.8. Lakini pia barabara zilizoathirika ni pamoja na barabara ya Kwasadala Uswa, Masama Mula Machame Barazani. Pia barabara ya Bwani Kieri, Marie Kiarasa, Marie Saki, Na Ndronga Kieri, Roo Ngira San, Lyamungo Sinde Mtoni, Lyamungo Sinde na Uduru, Kireni kwa Mengi, Ukwesho, Mkuu Sinde Wari, Kikavu Chini Longoi. Athari nyingine zilizojitokeza katika wilaya ya Hai ni pamoja na mabomba ya kusafirishia maji safi ya mradi wa Lyamungo Umbwe yamesombwa na maji, chanzo chake intake kimeharibiwa vibaya na vijiji 11 vinakosa maji safi hivi sasa. Bado banio kuu la mfereji wa Kimashuku ambalo lipo kijiji cha Nshara limesombwa na maji. Bado kuna athari ya lita 4700 za diesel ambazo zimeingia maji, hivyo hazifai tena kwa matumizi. Lakini pia intake ya umwagiliaji imejaa tope, skimu za umwagiliaji zilizoharibiwa, mfereji mkuu wa Kikafu Chini. Maeneo haya ni maeneo yaliyokumbwa na athari za mafuriko kwa mvua hizi za mwanzo. Hata hivyo, yako mambo ambayo sisi kama mkoa tunapaswa kuyatazama kwa kina. Kwanza ni mifereji yetu na mito yetu ambayo imejaa tope hivi sasa. Jambo hili ni la hatari kubwa na ndilo linalozalisha mafuriko. Lakini si hivyo tu, swala la kujaa tope na kusababisha mafuriko haya linatutaka tufanye kazi ya kudabua mito hii. Kazi hii ilipaswa hasa kufanyika wakati mvua za msimu uliopita zilipokwisha. Kwa hakika maeneo yetu mengi katika hali ya kusubiri kutafuta nguvu ya kufanya hivyo, wengi walijisahau mpaka wamekutwa tena na mvua hizi, na hivyo athari hizi zimeendelea kutokea. Mkoa wa Kilimanjaro haupendi kuona athari hizi zinajirudia tena. Hivyo wajibu wetu pale ambapo mvua zitasimama ni kuhakikisha kwamba mito inadabuliwa na kuhakikisha kwamba maji yanakwenda kwa kufuata mkondo wake. Jambo kubwa linalosababisha athari hizi ni pamoja na shughuli za kibinadamu zinazofanywa kando kando ya mito. Zimekuwa na athari kubwa sana. Hivyo tumezitaka mamlaka za mabonde haya kufanya kazi ya kuweka beacon kando ya mito ili kuonyesha mpaka wa maeneo ya hifadhi ya mito, ili maeneo haya uongozi wa serikali usimamie kuhakikisha kwamba shughuli za kibinadamu hazifanyiki na badala yake tunapanda miti iliyo rafiki kwa mazingira ya maji. Kwa kweli kazi inayopaswa kufanywa ni kubwa, na hii itatusaidia kuepuka madhara kama haya kutokea mara nyingine na nyingine tena. Ilitosha kuwa funzo katika msimu uliopita, lakini kama jambo hili halikufanyika vizuri, basi maana yake viongozi wote tutawajibika kulisimamia vilivyo katika msimu huu. Kila mmoja mahali alipo atawajibika kutekeleza wajibu wake ili kunusuru hali ya maisha ya watu katika maeneo haya. Nichukue nafasi hii tena kuishukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu kwa moyo wake wa kutusikia kilio chetu kwa haraka na kutoa msaada huu. Na wasihi wananchi wengine, kila mmoja mahali alipo, kutoa msaada kwa wale walioathirika na mafuriko haya. Wote tunajua mtu mmoja hawezi kusaidia kila mtu, lakini kila mtu akisaidia mtu mmoja, dunia itapona. Asanteni sana. Nakushukuru sana.
Asante.